J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Another time, another day. Karibu kwenye Sports Info, zile stories zote za sports tunazikusanya hapa kupitia J&R Mtita TV. Subscribe kwa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Tunakumbuka wiki hii baadhi ya vilabu vimepigwa faini kwa makosa mbalimbali ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, ikiwa klabu ya Yanga ndio kinara ambayo imepigwa faini kubwa zaidi ni shilingi milioni 5 kwa kosa la kupita mlango ambao sio rasmi kwenye mchezo wa derby ambao umechezwa Novemba 5, 2023 pale Benjamin Mkapa, Yanga akiwa mgeni, na matokeo yake Yanga akiibuka na ushindi wa bao 5-1 dhidi ya mpinzani wake Simba Sports Club. Baadhi ya wachezaji, baadhi ya vilabu mbalimbali vimepigwa faini. Wachezaji ambao wamepigwa faini ni Khalid Aucho, Djigui Diarra kwenye mchezo huo. Kibu Dennis tumeona pia akipigwa faini kwa kosa la kushangilia kwenye jukwaa la mashabiki wa Young Africans. Wengi wakasema yawezekanaje, hili ni kosa, na Djigui Diarra akienda kushangilia kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club. Sasa habari credit kubwa kutoka Mwanasport wamefanya interview na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Dar es Salaam Young Africans Rogers Gumbo. Mwanasport wao wanasema siku moja tu tangu kamati ya kusimamia na kuendesha ligi ya bodi ya ligi TPLB kutangaza kumfungia kiungo wa Yanga Khalid Aucho kwa mechi 3 na kumlima faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la utovu wa nidhamu, mabosi wa klabu hiyo wanadaiwa wapo kwenye mchakato kukata rufaa. Aucho alikumbana na kibano hicho kutokana na kosa la kumpiga kiwiko nahodha wa Coastal Union Ibrahim Ajib katika mchezo namba 71 uliopigwa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Sasa akifanya interview na Mwanasport, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo amesema uongozi haujakubaliana na uamuzi huo wa kamati hiyo ya bodi, ukiona kiungo huyo amehukumiwa mara mbili. Gumbo anasema wanaona kamati haijamtendea haki Aucho kwa kuwa tayari alishahukumiwa kwa kupewa kadi ya njano na mwamuzi wa mchezo huo Emmanuel Mwandembwa baada ya tukio hilo. Nikimnukuu anasema kwamba adhabu hii kwa Aucho imetushangaza sana. Tunaona mchezaji wetu hajatendewa haki kwa kuwa alishaadhibiwa ndani ya mchezo. Hatukuona ulazima wa hiki kilichofanyika. Tumemwagiza mwanasheria wetu atazame hukumu hii kisheria. Kama kutakuwa na nafasi ya kukata rufaa katika adhabu hii, basi afanye hivyo mara moja. Tunaona hatujatendewa haki kwenye uamuzi huu. Gumbo anasema wanalazimika kukata rufaa kutokana na kuwa waliwahi kuandikia barua bodi ya ligi siku za nyuma juu ya beki Henock Inonga, lakini walijibiwa mwamuzi alishachukua hatua ndani ya mchezo kwa kumuonyesha kadi ya njano, ila safari hii Aucho hilo limesaulika. Nikimnukuu anasema tunawakumbusha lile tukio la Inonga, alifanya kitu cha hatari kwa mchezaji wetu, ingawa mwamuzi alimpa kadi ya njano kama ilivyotokea kwa Aucho, ila Yanga tukasema adhabu hii ndogo. Tuliwaandikia barua wenzetu wakatujibu kuwa hawataweza kutoa adhabu mara mbili, kuwa mchezaji husika alishapewa adhabu ndani ya mchezo. Tulichojiuliza, hili la Aucho mbona sawa na lile la Inonga? Na kitu ambacho inabidi ufahamu, Yanga italazimika kulipa shilingi milioni 1 kwa kamati ya rufaa na nidhamu kwa ajili ya kupinga adhabu ya Aucho kulingana na kipengele cha kanuni za rufaa 25(1) na ile 26 mabano kipengele cha kwanza mpaka cha 6 inaweka bayana taratibu na ada ya rufaa hiyo. Na kama hili likishindikana, nikukumbushe kwamba Aucho atakosa michezo mitatu kuanzia dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo itakuwa ni Disemba 16, Tabora United Disemba 22 na 26 dhidi ya Kagera Sugar. Unadhani kwa Khalid Aucho kukosa hii michezo, Dar es Salaam Young Africans itakuwa haiko imara kwenye eneo la kiungo mkabaji?
Lakini pia labda inaweza kupelekea Dar es Salaam Young Africans kutoweza kupata ushindi au mechi kuwa ngumu katika michezo ambayo Khalid Aucho atakosekana. Maoni yako ni ya msingi sana, niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi hivi sasa za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule la mazingira mazuri kabisa ya kujisomea, mabweni ya kisasa kabisa, na interview tayari zimeanza kufanyika shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule na walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% kwa masomo ya sayansi, biashara na sanaa na masomo ya ziada. Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake. Kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina na masomo mengine ya ziada. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools ili uweze kuona mazingira mazuri kabisa shule hii ambayo kila mwaka inafaulisha wanafunzi wote wa kidato cha 4 kwenda kidato cha 5. Pia tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?